Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo mara nyingine tunakuja mbele yenu katika kufaidishana kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika video yetu hii tunatoa sehemu ya pili ya majibu kwa huyo ndugu yetu Khatwibu wa Nyawera ambaye aitwa Mufti wa Nyawera katika mji wa Bukavu. Katika hotuba yake ile ambayo tumeilenga sisi katika kumtolea majibu, baada ya kuzungumza yale aliyozungumza kuhusu khalwa, amekwenda kuzungumza kwa sifa mbaya kukitaja kitabu kinachoitwa Twayyibul Asmâi kwa sifa mbaya, kukitaja kwamba ni kitabu cha kishaitani. Hebu msikieni.
Miongoni mwa ibada za kishetani ambazo watu wanazozitumia, wamebuni mashetani kama vile kitabu Twayyibul Asmâi, kitabu kibaya sana, kichafu. Wenzetu wanakisoma katika maulidi, katika mahfali yao. Mtu akifa wanasoma hicho, mtu akipata neema wanasoma hicho, kwenye harusi wanasoma hicho, sijui kwenye hakika wanasoma hicho. Na mwanzo wa kitabu hichi cha kishetani kinasomwa aladhu kalami almar'i fi tuli mahyao, na ukikutana watu wana sauti nzuri unalewa, unalewa. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahyao, unaitika jala jalalu, sivyo? Nenda katikati ya maneno, wanasema hivi: wa jumlati azwaji nabii wa alihi, jumla ya wake wa mtume na familia ya mtume. Watu wanaitikaje? Jala jalal. Unaona kufuru hiyo? Unaona kufuru hiyo? Tunaposema ndugu zangu Waislamu, muogope ibada hizi, ibada za kishetani. Hakuna ambaye atakuja kutetea hichi kitabu katika muhadhara. Mna mwisho wa maneno ya hichi kitabu yanasemaje? Muhammadil hadi ila khairi khalqihi, Muhammad kwamba ni muongozi mkubwa, mbora wa viumbe. Wanaitikaje? Jala jalal. Ndugu zangu Waislamu, tunafikia mpaka wapi? Walioandika wanakijua, wanakisoma wanakijua. Amali shetani.
Taban, Sheikhu asema Twayyibul Asmâi ni kitabu cha kishaitani, lakini bahati mbaya shekhe wetu huyu hajatuonesha ni ushaitani gani unapatikana katika Twayyibul Asmâi. Amesimama kwenye kusema Twayyibul Asmâi ni kitabu cha kishaitani, ila hajatuonesha. Kwanza mwanzo ingetubidi atufahamishe namna gani kitabu huwa kitabu cha kishaitani. Vitabu vya kishaitani ni vitabu aina gani? Kuna maneno gani katika vitabu vya kishaitani? Na Twayyibul Asmâi ni kitabu cha kishaitani vipi? Lakini hajatuonesha hayo yote, yeye akakurupuka moja kwa moja kutuambia Twayyibul Asmâi ni kitabu cha kishaitani. Na katika kuongea kwake Twayyibul Asmâi ni kitabu cha kishaitani, akasoma ibara tatu katika kitabu chenyewe Twayyibul Asmâi. Amesoma ibara inayopatikana mwanzo wa kitabu, aladhu kalami lmari fi tuli mahyahu, pasina kuifasiri akasema kitabu cha kishaitani. Baadaye akasoma ibara inayopatikana kati ya kitabu, wa jumlati azwaji nabii wa alihi, akafasiri kwamba na jumla ya wakeze mtumi na watu wa nyumbani kwake, akasema maneno ya kishaitani. Na baadaye akaenda katika ibara zinazopatikana mwisho mwisho wa kitabu akasoma Muhammadun alhadi ila khairi khalqihi, akafasiri kwamba Muhammadu ndiye muongozi mkubwa sana, akasema haya ni maneno ya kishaitani. Sasa mimi ninauliza, haya maneno ni ya kishaitani vipi? Manake angetufaidisha Haya maneno ni ya kishaitani. Kwanza angetufaidisha maneno ya kishaitani ni maneno gani, na haya maneno yanayopatikana katika kitabu hiki yanakuwa ya kishaitani namna gani, sababu gani? Hapo tungefaidika. Lakini kusema tu hiki ni kitabu cha kishaitani, mimi sijaona faida tunayotoa ndani.
Na mwanzo wa kitabu hichi cha kishetani kinasomwa aladhu kalami almar'i fi tuli mahyao, na ukikutana watu wana sauti nzuri unalewa, unalewa. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahyao, unaitika jala jalalu. Sivyo? Nenda katikati ya maneno, wanasema hivi: wa jumlati azwaji nabii wa alihi, jumla ya wake wa mtume na familia ya mtume, watu wanaitikaje? Jala jala. Unaona kufuru. Mwisho wa maneno ya hichi kitabu yanasemaje? Muhammadil hadi ila khairi khalqihi, Muhammad kwamba ni muongozi mkubwa, mbora wa viumbe, wanaitikaje? Jala jalal. Walioandika wanakijua, wanakisoma wanakijua. Amali shetani, amali shetani, amali shetani. Ibada hizi ibada za kishetani, ibada hizi ibada za kishetani, ibada hizi ibada za kishetani.
Alafu wakasema hakuna mtu anaweza kukitetea kitabu hiki.
Hakuna ambaye atakuja kutetea hichi kitabu katika muhadhara mna,
Hapo nampa sharia, ni kweli hakuna yeyote awezaye kukitetea kitabu hicho, kwa sababu kitabu hicho hakitetewi. Hicho kitabu hakina haja ya kutetewa, kwa sababu kitabu chenyewe kinajitetea. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukitetea kitabu hicho, bali mtu anaweza kukieleza kitabu hicho ni kitabu gani kile. Mimi nachukua nafasi kueleza kitabu hiki ni kitabu gani, lakini kukitetea siwezi mimi kukitetea, kwa sababu kitabu chenyewe kinatosheleza kujitetea. Kitabu unachoita wewe kuwa ni kitabu cha kishaitani unakiita Twayyibul Asmâi. Tabaan, Twayyibul Asmâi ni moja katika majina yanayotumiwa kwa kuliita kitabu hiki, lakini ni jina la mtaani, sio ndiyo jina la kitabu chenyewe haswa.
kama vile kitabu Twayyibul Asmâi.
Kule kukiita kitabu hiki Twayyibul Asmâi ni jina la mtaani, sio ndiyo jina lake halisi, bali jina lake halisi ni TAKHMISU MANDHÛMATI ASMÂILLAHIL HUSNA. Hiyo ndiyo jina ya kitabu, TAKHMISU MANDHÛMA ASMÂILLAHIL HUSNA ndiyo jina ya kitabu, lakini kikaitwa mtaani na wengi katika mashekhe wanaokisoma na wasiokisoma Twayyibul Asmâi. Hata mimi mwenyewe pia kuna mara nakiita Twayyibul Asmâi, lakini fahamu shekhe kwamba jina lake halisi ni TAKHMISU MANDHÛMATI ASMÂILLAHIL HUSNA. Kitabu hiki kimetungwa na mwanachuoni mkubwa sana katika mji wa Madina, mji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Asayidu Ashaikhu Jaafar Al-Barzanji ndiye mtungaji wa kitabu hiki Takhmisu Mandhuma ama Twayyibul Asmâi. Huyu Sheikh alikuwa ni mufti wa Madina kwa zama zake. Kwanza ni sharifu nasabu yake, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, mufti wa Madina kwa zama zake, na alikifutu Madina kwa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i, wakati Madina kwa muda mrefu ilikiongozwa kwa madhehebu ya al-Imamu Maliki. Jaafar al-Barzanji ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye amevitunga vitabu vingi katika ulumi nyingi tofauti. Maanake kwanza hata hii Takhmisul Mandhuma si katika vitabu vyake vikubwa. Hii ni shairi aliyoitunga kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si katika vitabu vyake vikubwa. Elimu yake yasifiwa kwa sababu kasoma katika nchi sita tofauti. Amesoma Iran, amesoma Iraq, kasoma Masri, kasoma Istanbul au Turkia, kasoma Yaman na akasoma Hijazi.
Kasoma nchi sita elimu yake. Amezaliwa katika mji wa Madina mwaka wa 1128 wa kalenda ya Kiarabu, ambao unawafikiana na mwaka 1716, na amekufa katika Madina hiyo hiyo mwaka wa 1177 wa kalenda ya Kiarabu, ambao unawafikiana na mwaka wa 1764 1764, na amezikwa katika makaburi tukufu ya Baqii pale walikozikwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, wale waliokufa katika vita vya Badri na baadhi ya vita vingine vitukufu vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ukasema kitabu chake ni kitabu cha kishaitan, basi tutamtizama pia mtungaji wa kitabu alikuwa vipi. Manake kabla ya mtu kuhukumu juhudi ya mwingine, kwanza mtizame yule aliyefanya ile juhudi yuko vipi. Mufti wa Madina aliyezikwa Bakii akiandika kitabu, mtu Bukavu anakwambia ni kitabu cha kishaitani pasina kuleta dalili yoyote ya ushaitani wa kitabu. Alafu anasema hakuna mtu anaweza kukitetea hiki kitabu. Kwa nini kitetewe kitabu hiki? Wewe ungetufunza utuoneshe ushaitani wake, basi kiachike moja kwa moja, hakina haja ya kutetewa. Kitabu hiki Takhmisu Mandhuma, kwanza kule kuitwa takhmisun kuna sababu yake. Neno takhmis linakuja katika neno la Kiarabu khamsa. Khams maana yake tano. Takhmisun, takhmisatun ni kitu ambacho kinabeba vifungo vitano. Yaani mfano mtu akiwa na fungo ya vitu vitano vyenye sura moja, viazi vitano, basi inakuwa ni takhmisu ya vile viazi. Takhmisun ni fungo ya vitu vitano. Kitabu hiki ni shairi. Katika elimu ya mashairi inaitwa takhmisun pale ambako shairi inapeleka abiati tano, inafunga abiati tano. Maana katika elimu ya mashairi ni elimu ndefu, sio ndio maudhui yetu. Kuna pale ambako mashairi yanapofungamana kwa idadi fulani yanapewa jina, na yanapofungamana kwenye idadi ya tano yenye maana moja yenye kuleta vina vimoja inaitwa takhmisa. Katika lugha ya Kifaransa inaitwa kentil. Hata kwenye Kifaransa ni hivyo hivyo. Dans la poésie, pale ambako poete ataandika ile poeme yake, vers zikiwa na idadi fulani, zote zina rime moja, zile idadi zinapewa jina. Kwenye Kifaransa zikiwa tano zinaitwa kentil. Strophe ya 5 vers yaitwa kentil. Katika Kiarabu kentil inaitwa takhmisu. Kwa hiyo fahamu kwamba kitabu hiki kwanza ni shairi, ni poem, na hakuna utungo ulio mkali sana kueleweka kama poem. Poezi ndiyo redaction iliyo kubwa kuliko zote, iliyo ngumu kuliko zote. Hakuna utungaji ulio mkali zaidi ya utungaji wa mashairi. Hapa patakiwa lugha na mantiki na falsafa za hali ya juu kwa kumuelewa mshairi kasema nini katika maneno yake. Hiki kitabu Takhmisu Mandhuma kina hizi takhmisati 102, na kama nilivyokuelezeeni, takhmis ni jumla ya ibara tano. Kwa sababu hiyo kitabu hiki kina ibara 510 pasina kuweka bismillahi. Ama tukaongeza basmala, basi kitakuwa na ibara 511. Kitabu hiki jumla ya maneno yake ni 2740 pasina kuweka wawu la atfi na aliflamu ya maarifa, kwa sababu kama inavyofahamika katika imlaiya na kitaba ya Kiarabu, wawu la atfi na aliflamu ya maarifa vinaambatana moja kwa moja na neno linalokuja baada yake. Kwa hiyo bila kuhesabu wawu la atfi na aliflamu ya maarifa, Kitabu hiki jumla ya maneno yake ni maneno 2740, bali ikiwa tutahesabu wawu la atfi na alif lam ya maarifa kitakuwa na takriban maneno 4000. Kitabu hiki jumla ya hurufi zake ni hurufi 21,176. Shairi kubwa sana, shairi ndefu sana ambayo ina ibara 511. Ni shairi ndefu. Sasa shekhe wetu kwa kutuonesha kitabu hiki kwamba ni kitabu cha kishaitani ametoa ibara tatu tu katika ibara 511, amezitoa ibara tatu akatueleza kwamba kitabu hiki ni kitabu cha kishaitani. Je, unaweza ukamuelewa mtungaji wa mashairi kwa kutoa maneno tatu au 10 katika mashairi yake? Hapana, kwa sababu utungaji wa mashairi wataka falsafa na ulumi za lugha. Si mchezo kutunga shairi kwa lugha yoyote, si Kiarabu tu. Kutunga shairi ya Kifaransa usimchezee poet. Poezi ni kitu kikubwa, iwe Kifaransa, iwe Kiswahili, iwe Kinge, lugha yoyote anayetunga mashairi hutumia lugha ya juu sana. Na kwa kweli Asayidu Jaafar Al-Barzanji kwa kuiweka shairi yake hii, kwa kuihuisha shairi yake hii, ametumia lugha ya juu sana. Bahati mbaya wewe katika kuichafua kwamba ni kitabu cha kishaitani haujatuonesha ule ushaitani uko wapi. Ila mimi katika kusoma kitabu hiki nakuta kitabu hiki si kitabu cha kishaitani, bali ni kitabu ambacho kinakusanya sifa na majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Anasema bismillahir rahmanir rahim, aladhu kalami lmar'i fi tuli mahyahu, maneno matamu ya mwanadamu katika jumla ya uhai wake. Wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu, na malipo bora yanayomkuta mwanadamu ni yale yanayoyapata ya mwisho. Idha ma daa rabba samawati maulahu, pindipo anapoitwa na Mola wa mbingu Mola wake. Aya tayyibal asmai ya man huwa Allah, bora ya majina ewe ambaye ndiye Allah. Waman la yusamma dhalika alismu illa hu, ewe ambaye hakuna anayeitwa jina lile isipokuwa yeye. Jameni, hapa kuna ushaitani. Anamsifu Mwenyezi Mungu, anasema maneno matamu ya mwanadamu katika jumla ya maisha yake ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Malipo bora ambayo yanamkuta mwanadamu ni malipo yake ya mwisho, pale ambako anaitwa na Mola wake ambaye ndiye Mola wa mbingu na ardhi. Huyu Mola ndiye ambaye ana jina nzuri sana ambalo ndiyo Allah, na hilo jina hakuna mwanadamu anayeweza kuitwa nalo. Hapa kuna ushaitani. Sasa shekhe amesoma ile ibara ya mwanzo tukule, aladhu kalami lmari fi tuli mahyahu, akasema kitabu cha kishaitani. Ushaitani uko wapi hapo? Au ni Allah ndiye anasifika? Alafu akaruka kwenye takhmisi ya 70. Kwenye takhmisi ya 70 pia akasoma ibara moja ambayo ni ibara ya 4, wa jumlati azwaji nabii wa alihi, na jumla ya wakeze mtumi na watu wa nyumbani kwake. Akasema maneno ya kishaitani haya. Subhanallah, jumla ya wakeze mtumi na watu wa nyumbani kwake mtumi, haya ndo maneno ya kishaitani. Au tuisome takhmisi nzima ibara zote tano ili tufaidike, mtungaji kakusudia nini pale kuwataja jumla ya wakeze mtumi na watu wa nyumbani kwake. Asema kathirul khataya ya rabbi inda ibtihalihi, wingi wa madhambi e Allah pale mwanadamu anapokuomba. Tawassala mudtaran litajmili halihi, atawasali kwa kasi kwa kutaka kuboresha hali yake. Binuri lmuhayya almustafa washtialihi, Kwa nuru iliyo hai ya Bwana Mtume Muhammadin na mianga yake, wa jumlati azwaji nabii wa alihi, na kwa jumla ya wake za Mtume na jamaa yake, wa ashabihi mimman raahu wa walahu, na kwa masahaba wake wale waliomuona na wakamtetea Mtume. Jamani, hapa kuna ushaitani? Subhanallah. Jamani, hapa kuna ushaitani? Haya, Shekhe akaruka mwisho, tahmisi ya mwisho, akasoma ibara ya pili mwisho, ibara ya nne kwenye tahmisi ya mwisho, yaani ibara ya pili mwisho kwenye tahmisi ya mwisho, ambayo moja kwa moja ndiyo ibara ya pili mwisho ya kitabu chote kizima. Muhammadun alhadi ila khairi khalqihi, Muhammadin ambaye ndiye kiongozi wa bora wa viumbe, akasema maneno ya kishaitani. Hili neno la kishaitani. Wacha tusome takhmisi nzima pale. Asema Sheikh Jaafar Al-Barzanji katika kitabu chake, faqad shahidat ayul kitabi bisidqihi, aya za Qur'ani zimeshuhudia ukweli wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa khusisa bil isra'i fawqa buraqihi, na akateuliwa Mtume, akahususishwa Mtume, akahusiwa Mtume kwa Israi, safari ile ya usiku juu ya buraki wake. Wasada ala kulli al-anami bisabqihi, na akawa Mtume ndiye kiumbe bora kuliko viumbe wote kwa kuwatangulia. Muhammadun al-hadi ila khairi khalqihi, Muhammadi ni kiongozi wa bora wa viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Huwa al-Mustafa al-Mukhtar quddisna asmahu, huyu Muhammadi ndiye mteule mchaguliwa, litakaseni jina lake. Jameni, hapa maneno ya kishaitani iko wapi? Sijagundua maneno ya kishaitani katika kitabu hiki, bali nagundua Mwenyezi Mungu asifiwa ndani ya kitabu hiki tangu mwanzo mpaka mwisho. Kitabu hiki cha msifu Mwenyezi Mungu, wala sijaona ndani maneno ya kishaitani. Labda Sheikh atuoneshe maneno ya kishaitani iko wapi katika kitabu hiki. Lakini zile ibara tatu alizozitoa, aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu, maneno matamu ya mwanadamu katika jumla ya uhai wake, sijaona ushaitani. Wa jumlati azwaji nabii wa alihi, jumla ya wakeze mtume na watu wa nyumbani kwake, hakuna ushaitani. Muhammadun alhadi ila khairi khalqihi, Muhammadi muongozo kwa bora wa viumbe, sijaona mambo ya kishaitani. Lakini si khatibu wa Nyawera peke yake ndo anasema kitabu hiki kina maneno mabaya. Ni wengi katika mashekhe waliomuelewa vibaya Sayyid Jaafar Al-Barzanji wanaokilaumu kitabu hiki kwa kusema ndani yake mna shirki ama kufru. Kwa kweli khatibu wa Nyawera amepindukia kusema maneno ya kishaitani, lakini wengine wanasema ni kufru au shirki, hawajasema maneno ya kishaitani. Baadhi ya mashekhe husema kwenye kitabu hiki kuna kufru na kuna shirki, na nadhani hapo ndipo wewe pia umelenga katika hotuba yako, lakini kwa bahati mbaya hukuweza kuwaonesha maamuma wako. Baadhi ya mashekhe wanasema kwamba katika kitabu hiki sifa ya Allah jalla jalaluhu inarejea pia pale wanapotajwa viumbe. Mfano, aladhu kalami lmar'i, anayetajwa ni mar'u, mtu, fi tuli mahyahu, wenye kuitikia wanajibu jalla jalaluhu, wakati jalla jalaluhu ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika mtazamo wa wale mashekhe waona kwamba kule kuitika jalla jalaluhu ni kufanya shirki. Nadhani hapo ndio ilikuwa mtazamo wako. Wa jumlati azwaji nabii wa alihi, na jumla ya wake za mtume na watu wa nyumbani kwake. Alafu tutasema jalla jalalu, jalla jalaluhu ni sifa ya Allah, alafu tunawaletea wake za mtume. Baadhi ya mashekhe wasema ni shirki. Muhammadin alhadi ila khairi khalqihi, anayetajwa ni Muhammadi, ni mtume wa Allah, si Mungu, lakini tutasema jalla jalalu. Sasa mashekhe wanasema hii ni shirki. Mashekhe, nitakwambieni kwamba hapa hakuna shirki.
Kwanza fahamuni mashekhe nyote ambao mnadhani kwamba kuitikia Jalla Jalalu hapo wanapotajwa viumbe katika kitabu hiki ni shiriki, fahamuni kwamba kitabu hiki kina njia nyingi ya maitikio. Kuna wanaoitika ya Allah, ala dhu kalami almar'i fi tuli mahyahu ya Allah, wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu ya Allah, idha ma daa rabba samawati maulahu ya Allah, aya tayyib al-asma'i ya man huwa Allah ya Allah, wa man la yusamma dhalika al-ismu illa hu. Allahu ya latifu rabbi farij alaina ya Allah. Hii ni njia moja ya kuitika. Alafu kuna njia ya pili, kuna maitikio ya aina nyingine, jalla jalalu aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu jalla jalalu wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu jalla jalalu idha ma daa rabba samawati maulahu jalla jalalu aya tayyib al-asma'i ya man huwa Allahu jalla jalalu wa man la yusamma dhalika al-ismu illa hu. Allahu ya latifu rabbi farij alaina ya Allah. Sasa shekhe, mtungaji wa kitabu alipokiandika kitabu chake hajaweka maitikio katika kitabu, iwe kuitikia kwa Allah yallah hakuko katika kitabu, ameweka yeye ni mashairi tu. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu idha ma daa rabba samawati maulahu aya tayyiba alasma'i ya man huwa Allahu wa man la yusamma dhalika alisma illa hu. Hakuna maitikio. Wenye kuitika jalla jalalu waitika kwa khiari yao, wenye kuitika ya Allah waitika kwa khiari yao. Vipi namna ya watu kuitika mazungumzo yaliyo katika kitabu cha mtu, wewe uhukumu kitabu chake wakati kuitika kule hakuko ndani ya kitabu? Na ndio utaona hata marejeo yanayorejelea baada ya kila zile takhmisi ziko pia tofauti. Kuna wanaosema Allahu ya latifu rabbi farij alaina ya Allah, e Allah, ewe ndiye mpole, e Mola tufarijie. Kuna wanaosema Allahu ya Allahu ya Allahu istajib lana Allahumma ya Allahu. Allah, ewe Allah, ewe Allah, tukubalie dua yetu ewe Allah. Kuna wale wanaosema Allahu ya latifu najina minan nakhafu, Allahu ya latifu iltuf bina wal muslimin. Allah, ewe ndiye mpole, Allah utuepushe na kile tunachokiogopa, tukinge na kile tunachotuogopa. Allah, ewe ndiye mpole, utuwekee upole sisi pamoja na Waislamu wote. Haya yote ni sempuli tofauti ya majibu wanayojibu wale wanaoitikia kitabu hiki pale kinaposomwa, lakini majibu haya si utungo wa mtungaji wa kitabu na hayapatikani katika kitabu. Sasa utaanzaanzaje wewe kukilaumu kitabu hiki wakati yale unayoyalaumu hayapatikani katika kitabu hiki? Na hata yangepatikana katika kitabu hiki, kule kusema jalla jalaluhu baada ya kutajwa kiumbe kama inavyokuja katika kitabu hiki si shirki, shekhe. Jambo la kwanza, shekhe wangu, fahamu kwamba katika kitabu hiki hajasifiwa yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu hiki ni kitabu kinachomsifu mmoja peke yake, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote anayesifika katika kitabu hiki. Lakini katika kitabu hiki wanatajwa wengi zaidi ya Allah yeye peke yake. Atajwa mtumi, watajwa maswahaba wa mtumi, watajwa watu wa nyumbani kwake mtumi, watajwa wake zake mtumi, watajwa wanadamu.
Wenye madhambi, wadhalili wanatajwa katika kitabu hiki, na anatajwa Mwenyezi Mungu katika kitabu hiki, lakini anayesifiwa katika kitabu hiki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana mtu anapotunga maneno yake, hata ikiwa katika mazungumzo, mazungumzo yana malengo. Panaweza pakatajwa watu wengi katika waraka au katika msemwa, lakini katika hawa watu wengi kuna mmoja mwenye kulengwa. Yule mwenye kulengwa ndiye ambaye apewa sifa. Yule mwenye kulengwa ndiye ambaye vitendo vya kile kitabu au vya ile msemwa vinakwenda kwake. Mathalan, naweza kuulizwa yuko wapi Kasim? Na mimi nikasema nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate yuaja. Katika maneno yangu hapa nimewataja watu wawili, nimemtaja Kasim na nimemtaja baba, lakini niliyemlenga mimi ni Kasim. Sasa nasema hivi, nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate yuaja. Huyu mwenye kuja ni Kasim. Yaani mtu alikuwa anamuona Kasim, punde kidogo Kasim haonekani, alafu naulizwa aenda wapi Kasim, mbona simuoni? Alafu nasema nimemtuma lakini anakuja. Nimewataja wawili hapa, kuna madhkuri mbili, kuna Kasim ambaye ni abaadu madhkuri na kuna baba ambaye ni akrabu madhkuri, na fi'lu inafatana moja kwa moja na baba ambaye ni akrabu madhkuri, lakini fi'lu ni ya Kasim. Ikabidi kusifiwa, atakayesifiwa katika hili ni Kasim. Mfano mwingine, tunaposoma hadithi, kwenye kumaliza sanadi ya hadithi tutasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani. Anayepewa hii rehma na amani ni Mwenyezi Mungu au ni mjumbe? Ni mjumbe. Mbona jina linalokuja hapa moja kwa moja ni Mwenyezi Mungu? Manake mjumbe yuko nyuma, ni abaadu madhkuri, yuko nyuma, ametajwa kabla. Lakini akrabu madhkuri, aliyetajwa karibu ni Allah. Lakini tunaleta salatu ala nabi kuliko kuleta sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwanachuoni aliyeamka kusoma hadithi akasema qala Rasulullah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Hapo tutamuita amefanya shirki, kwa sababu hii subhanahu wa ta'ala ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini hadithi mulengewa kwenye hadithi si Mwenyezi Mungu. Hata kama Mwenyezi Mungu ametajwa, atakuwa yeye ni maudhui dhahiri, lakini katika msemo ule kuna almaudhui haqiqiyu, na maudhui haqiqiyu ni rasuli. Ndio tutasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Baada ya Allah kusemewa, kinachofuata ni sifa ya mtume ambaye amesemewa mwanzo huko. Hasifiwi Mwenyezi Mungu hapa, anasifiwa mtume. Lakini katika waliotajwa kuna Mwenyezi Mungu na kuna mtume. Ndiyo katika grama ya lugha ya Kifaransa wanatuonesha kwamba kuna sujet aina mbili. Msemo unaweza ukawa na sujet zote mbili, sujet réel, sujet apparent. Sujet réel almawdu' alhaqiqi, sujet apparent almawdu' dhahiri. Hiyo maudhui hii dhahiri haichukue sifa katika msemwa, imedhihirika tu, imetajwa tajwa tu, lakini chenye kuchukua sifa ni kile chenye kulengwa, almaudhu' alhaqiqi, sujet réel. Ndio huku nimesema nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate yuaja. Hiyo aliyekwenda kununua mkate ni Kasim, anayekuja hapa ni Kasim, lakini mkate ni wa baba. Ikabidi kusifiwa, tutasema ni mtoto mzuri huyo, haya. Hatembeaga haraka huyo, haya. Zinakuja sifa za yule aliyekwenda na kurudi, pamoja na kwamba katika msemwa ametajiwa aliyetumiwa na ametajiwa yule ambaye analetewa yule mkate, lakini fi'lu ni za yule ambaye katumwa, kwa sababu pale kuna maudhui mbili, alhaqiqi na aldhahiri. Alhaqiqi ndiyo Qasim ambaye anapewa fi'l, na aldhahiri ndiye baba ambaye ametajwa tu. Na vile vile kwenye hadithi kuna maudhui mbili pale, almaudhui haqiqi ni Mtume Muhammad na almaudhui dhahiri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tutasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani. Na ufundi huu ndio ufundi aliyotumia shekhe wetu Jaafar al-Barzanji kwenye kukitunga kitabu hiki. Ametumia sana maudhui zote mbili hizo, alikuwa anatumia katika kila msemo. Kuna maudhui hakiki ambaye ni Allah na kuna maudhui dhahiri ambaye anaweza akawa ni mtume, wake za mtumi, masahaba za mtumi, watu wa nyumbani kwake mtumi, au yeye mtungaji, au mwanadamu yeyote mdhalili, mwenye dhambi, mwenye makosa. Lakini kwa sababu malengo ya kitabu almaudhui alhaqiqi ni Mwenyezi Mungu, ndiyo maana wenye kujibu huku wanamrejeshea sifa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama katika msemwa atatajwa sahaba, lakini huku anasifiwa Allah jalla jalalu au ya Allah, kwa sababu sifa iliyoko hapo inamlenga Allah, lakini ametajwa sahaba kwa namna ya kudhihirisha ile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja katika ufundi wa kilugha aliyotumia Asayyidu Jaafar al-Barzanji katika kukitunga kitabu chake. Kuna ufundi mwingine, lugha ya njia ya juu sana iliyotumika mara nyingi katika kitabu hiki Takhmisu Mandhuma ama Twayyibul Asmâi, ametumia ufundi wengine wa kilugha unaoitwa hadhfun. Alhadhf, kuondoa. Katika lugha ya Kifaransa wanaita ellipse. Ellipse ni moja katika mafigure de style. Alhadhfu huwa hadhafu alkalima au baadhi alkalimat au hatta shabaha aljumlati walakinaha ma'a dhalik la tazalu mafhuma min siyaqi anasir almubaqiyat. Hadhafun ni kuondoa neno katika msemwa au kuondoa baadhi ya maneno katika msemwa au hata kuondoa sehemu ya msemwa, lakini yale yaliyoondolewa yakabaki na maana kwa yale yaliyobaki ndani ya msemo ule. Narudi kwa mfano wangu huyo huyo, nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate, yuwaja. Hapa kuna hadhafu nimetumia, kuna maneno nimeondoa ili nisiwe mrefu katika kuongea kwangu, nimeondoa baadhi ya maneno, lakini ningeongea kwa urefu ningesema hivi: nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate, Kasim yuja. Au nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate, subiri anakuja. Kuna njia nyingi ambazo ningeeleza kwa urefu msemo ule ukasikika, na kuna njia ya kuongea maneno yale yale kwa ufupi kwa kutumia ufundi huu unaoitwa hadhafun ellipse, kutoa baadhi ya maneno katika msemwa na msemwa ukabaki na maana yake ile ile. Nimemtuma Kasim kumnunulia baba mkate, yuwaja. Kuliko kusema subiri Kasim anakuja, nimesema tu yuwaja. Na ufundi huu pia umetumika mara nyingi katika kitabu hiki, wala si kitabu hiki tu, ni katika mashairi karibuni yote. Wajuzi wa mashairi wanatumia ufundi huu. Kuna ufundi mwingine unaoitwa almajaz. Almajaz huwa sarafu lafdhu an maanahu dhahir ila maana marjuha biqarina.
Majazi ni kulitumia neno nje ya maana yake dhahiri, bali itumiwe kwa maana inayodhaniwa. Ni kwamba katika msemwa ulitumie neno lakini lisitumike kwa maana yake ile halisi inayofahamika kila siku, bali liwe na maana nyingine tofauti ya hii maana yake halisi, na ile maana unayoipa wewe iwe ni maana iliyofikiriwa tu. Katika lugha ya Kifaransa inaitwa metaphore, ni figure de style hii. Mfano useme jabali hili, umuone mtu useme da, jabali huyu, mlima huyu simchezei. Ah, huyu ni mlima au ni mtu? Sawa, si mlima huyo, ni mtu, lakini kwa kumsifu yeye ukatumia mlima. Unatumia mlima, unaposema mlima mtu haoni Nyiragongo, haoni Kahuzi, haoni Kilimanjaro, bali mtu anaposikia mlima kwa kutaja maneno yako ulimlenga labda ni mtu mrefu au mtu twana. Hii inaitwa almajazi. Au maana nyingine ya majazi, anna lafdhu yuksadu bihi ghair maanahu alharfi, ni kwamba neno likusudiwe maana kinyume na maana yake halisi, litoke katika sens literal. Utumie neno kwa kulitoa kwenye sens literal, ukabuni sens figure ya lile neno katika msemo wako, ili msemo wako uwe na maana, na kwa kutumia neno lile ulilolitumia wewe. Na hii pia imetumika sana katika kitabu hiki. Mtu asipoelewa ufundi huu wa utungaji wa mashairi hawezi kumuelewa Sheikh Jaafar Al-Barzanji asema nini. Nafasi nyingi sana ametolewa Mwenyezi Mungu kutajwa kwa jina lake, lakini Mwenyezi Mungu akawa tu kwenye msemo yule. Kwenye ibara nyingi sana Mwenyezi Mungu ametolewa kutajwa kwenye jina lake katika kitabu hiki, lakini akawa Mwenyezi Mungu yuko ndani tu. Sasa wewe unaposoma haujasikia Allah, haujasikia Rabbu, haujasikia sifa yoyote, lakini unamsikia huku mwenye kujibu anasema Jalla Jalalu, unasema da, wanampa kiumbe sifa za Allah. Hapana. Jambo la pili, kumbuka kitabu hiki ni takhmis, kimepelekwa kwenye beti tano tano. Huwezi kufasiri beti moja na ukaielewa. Bora ufasiri kundi ya tano au hata makundi mbili au tatu ndo utaelewa. Mathalan, umesema wa jumlati azwaji nabi wa alihi, wenye kujibu wanasema Jalla Jalal, kwa kumaanisha hapo utafanya shirki. Atajwa wake za mtumi, watajwa watu wa nyumbani kwake mtumi, lakini tunasema Jalla Jalalu.
Wa jumlati azwaji nabii wa alihi, jumla ya wake wa mtume na familia ya mtume, watu wanaitikaje? Jala jala. Unaona kufuru.
Lakini ibara ya mwanzo katika ile takhmisi imesema nini? Imeanza kwa kusema kathirul khataya, wingi wa madhambi, ya Rabbi, e Mola, inda ibtihalihi, pale mja anapokuomba. Sayyid Jaafar al-Barzanji anamuelezea Mwenyezi Mungu, anasema mwanadamu anapomuomba Allah huwa anakuwa ana madhambi mengi, na kwa ajili ya ile madhambi mengi tawassala mudtaran, anafanya tawassuli kwa kasi, anatawasali sana kwa juhudi, kwa bidii, litajmili halihi, kwa ajili ya kuboresha hali yake iondoke katika hali ya kuwa ni mfanya madhambi. Anafanya tawassuli, anatawasali kwa nani? Binuri muhayya Mustafa, anatawasali kwa nuru iliyo hai ya Mtume Muhammadi, washtialihi, na kwa mianga ya ile nuru ya Bwana Mtume Muhammadi.
Wa jumlati azwaji nabi wa alihi, na anatawasali pia kwa jumla ya wake za bwana mtumi wote, na anatawasali kwa watu wa nyumbani kwake Mtumi Muhammadi. Wa ashabihi mimman raahu wa rawahu, na anatawasali pia kwa masahaba wa bwana mtume wale waliomuona na waliomuhifadhi mtume. Alafu mwenye kujibu anayejibu jalla jalalu. Hapa jalla jalalu narudi kwa Allah. Allah ndiye maudhui hakiki katika kitabu hiki. Hata katika ibara hizi tano maudhui alhaqiqi ni Allah. Kathiru lkhataya ya rabbi inda ibtihalihi jalla jalaluhu. Mwenye kujibu jalla jalaluhu, alhau huna yaudu ila rabbi. Mwenye kujibu jalla jalalu hapa inaposemwa kathiru khataya ya rabbi inda ibtihalihi, huyu anasema jalla jalalu kwa kumrejeshea Allah sifa yake. Huyu rabbi aliyetajwa hapa ni Allah. Tawassala mudtaran litajmili halihi, mtu anafanya tawasali kwa bidii ili atengeneze hali yake. Hapa anatawasali kwa kumfikia nani? Anatawasali kwa kumfikia Allah jalla jalaluhu. Binuri, anatawasali kwa nani? Anatawasali kwa Bwana Mtume Muhammadi, lakini kwa kumfikia Rabbu jalla jalaluhu. Pia anatawasali kwa jumla ya wakeze Mtumi na kwa watu wa nyumbani kwake Mtumi kwa kumfikia Allah jalla jalaluhu. Na anatawasali kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadi, wale waliomuona na wale waliomtetea kwa ajili ya kumfikia Allah jalla jalaluhu. Na ndiyo maana kwa lugha inayofahamika dhamiri iliyoko kwenye jalla jalalu inakuja ni mufrad peke yake, wakati hapa kuna jamu wa jumlat azwaji wa alihi wa ashabihi, hizi zote zinakuja kwa jamu. Hiyo ingekuwa hii sifa inarejelea kwa wake za Mtumi, hii sifa inarejelea kwa watu wa nyumbani kwake Mtumi, hii sifa ingekuwa inarejelea kwa masahaba wa Mtumi, ingekuwa ni jala jalaluhum jamu. Lakini inakuja ni mufrad kuonesha kwamba alhau yaudu ila almaudhui alhaqiqi wa huwa rabbu wa huwa Allahu. Hapa hakuna shirki, hakuna kufur, hakuna jambo la kishaitani. Kuna labda kuelewa kudogo kwa mtu aliyesoma kitabu pasina kuwa na nia ya kukielewa kitabu. Hata tukaenda kule kwenye takhmisi ya mwisho pia ni hivyo hivyo.
Muhammad al-hadi ila khairi khalqihi, Muhammad kwamba ni muongozi mkubwa, mbora wa viumbe, wanaitikaje? Jalla jalalu. Ndugu zangu Waislamu, tunafikia mpaka wapi? Walioandika wanakijua, wanakisoma wanakijua. Ama ni shetani.
Muhammadun al-hadi ila khairi khalqihi, Muhammadi muongozi kwa bora wa viumbe vyake. Viumbe vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alhau yaudu ila alkhaliqu. Shekhe, hapa hakuna shirki. Kwanza kwa kuielewa vizuri hii takhmisi hapa, hizi abiati tano, ningekutaka usome takhmisi ya 101, kwa sababu hii ni takhmisi ya 102. Ningekutaka uanzie takhmisi ya 101 uteremke mpaka takhmisi ya mwisho ile ya 102, utaelewa namna gani hakuna shirki. Kwa nini tunamrejeshea Allah sifa pale anakotajwa mtume kuliko tumpe mtume sifa? Kwa sababu mtume hapa ni maudhui dhahiri, ni sujet apparent tu, lakini sujet réel, maudhui hakiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sifa inarudi kwa Allah. Kwa nini? Asema mtungaji, hamaltu min auzari as'aba hamliha, nimebeba mizigo mizito yenye tabu kuibeba. Warumtu marami nafsi jahlan bijahliha, Na nikaugua magonjwa ya ujinga wa nafsi kwa ujinga wake. Fakhafif, basi nikhafifishie, basi niregezee, basi niondolee uzito. Bifadli minka, kwa fadhila zako. Hii dhamiri ya khitabu kafu inarudi kwa nani? Anamuomba Mwenyezi Mungu. Fakhafif, e Mwenyezi Mungu, basi nikhafifishie. Bifadli minka, kwa fadhila zako. Abaa thiqliha, uzito wa mzigo huo. Kafu hii dhamiri inarudi kwa Allah mwenye kuombewa. Anamuomba Mwenyezi Mungu, anamwambia nikhafifishie, pamoja na kwamba mimi mja mwanadamu nabeba mzigo mzito sana wa madhambi mpaka nikaugua maradhi ya nafsi kwa ujinga, na kuomba Mwenyezi Mungu nikhafifishie, nipunguzie uzito wa yale madhambi yangu. Wasalli ala khairi lbariyati kulliha, na umsalie mbora wa viumbe vyote. Ndio akateremka akasema kwenye khumsi ya 102 akasema faqad shahidat ayul kitabi bisidqihi, na zimeshashuhudia aya za Qur'ani ukweli wake huyu mbora wa viumbe. Mwenye kuambiwa yule ambaye ndiye malengo ya maneno haya ni Mwenyezi Mungu, yule aliyeombewa nipunguzie, yule aliyeombewa muswalie. Yani hata kule waswali ni kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu amrehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anayekusudiwa katika maneno haya ni Allah mtukufu wa milele, lakini anayetajwa kwa kudhihirishwa ni Mtume Muhammad. Kama vile vile katika hadithi anayekusudiwa katika maneno ni Mtume, lakini anayetajwa huku mwisho ni Allah, kwa kudhihirisha kwamba Mtume ni mtume wa Allah. Ufundi huu ni ufundi wa juu sana wa lugha ambao kama mtu hakuuelewa hawezi akakifahamu kitabu hiki, na mtu atasema kitabu hiki kina kufru. Hakuna kufru katika kitabu hiki.
Miongoni mwa ibada za kishetani ambazo watu wanazozitumia, wamebuni mashetani, kama vile kitabu Twayyibul Asmâi, kitabu kibaya sana, kichafu. Wenzetu wanakisoma katika maulidi, katika mahfali yao. Mtu akifa wanasoma hicho, mtu akipata neema wanasoma hicho, kwenye harusi wanasoma hicho, sijui kwenye hakika wanasoma hicho. Na mwanzo wa kitabu hichi cha kishetani kinasomwa aladhu kalami almar'i fi tuli mahyao, na ukikutana watu wana sauti nzuri unalewa, unalewa. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahyao, unaitika jala jalalu, sivyo? Nenda katikati ya maneno, wanasema hivi: wa jumlati azwaji nabii wa alihi, jumla ya wake wa mtume na familia ya mtume, watu wanaitikaje? Jala jalalu. Unaona kufuru? Unaona kufuru hiyo? Tunaposema ndugu zangu Waislamu, muogope ibada hizi, ibada za kishetani. Hakuna ambaye atakuja kutetea hichi kitabu katika muhadhara. Mna mwisho wa maneno ya hichi kitabu yanasemaje? Muhammadil hadi ila khairi khalqihi, Muhammad kwamba ni mwongozi mkubwa, mbora wa viumbe, wanaitikaje? Jala jalal. Ndugu zangu Waislamu, tunafikia mpaka wapi? Walioandika wanakijua, wanakisoma wanakijua. Amali shetani,
Humu hakuna ushaitani, humu hakuna ushaitani, humu anasifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
amali shetani.
Kwanza kule kuitikia kwenyewe hakuko ndani ya kitabu hiki. Iwe wanaoitika yallah si ndani ya kitabu hiki, iwe wanaoitika jalla jalalu si ndani ya kitabu hiki. Lakini waitikao ya Allah na waitikao jalla jalalu, kundi yote mbili hakuna inayofanya shirki au kufru, kwani hawa wanaoitika jalla jalalu alhau yaudu ila Allahi walaisa ila rasuli walaisa ila jumlati azwajihi Walaisa ila almar'i walaisa ila alihi walaisa ila ashabihi walakinahu yaudu ila Allahi ta'ala. Hakika hii hau hii jalla jalaluhu inamrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hakuna shirki. Kwa wale wanaosema kwenye kitabu hiki kuna shirki, fahamuni hakuna shirki, ni ufundi wa lugha huko juu yenu. Na kwa shekhe aliyesema ni kitabu cha kishaitani ndo afahamu humu hakuna ushaitani, humu anasifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe akaendelea katika hutuba yake kuwatukana masufi. Anwani yenyewe ya khutba asema ni raddu kwa vikundi vya washirikina, alafu akawataja masufi kwamba ni washirikina. Sitaki kuwa mrefu kwenye video hii, basi Mwenyezi Mungu akanijalia muda, video ya tatu tutamfundisha masufi ni watu gani. Video ya tatu tutamfahamisha shekhe wetu na maamuma wake wale masufi ni kina nani, na hatutatoa kwa maneno ya masufi, bali tutayatoa kwa mashekhe wasio masufi. Waliwaonaje masufi, wanawaelezaje masufi, waalimu wake haswa. Narudi tena kutoa ushauri. Twaweza tukakhtilafiana kwenye masala, twaweza tukakhtilafiana kwenye misimamo, lakini huku kukhtilafiana kwetu hakutufanya tutukanane, tudharauliane, tuchafuane. Waweza ukafundisha manhaji yako, na Waislamu sote tufundishe manhaji zetu, lakini twaweza tukafundisha pasina kutukanana, kwa sababu ikhtilafu haikuanza kwetu sisi. Wameikhtilafiana masahaba wa Mtume, wamepigana, wametukanana, wamevunjiana heshima. Wameikhtilafiana matabi'i, wameikhtilafiana matabi'i tabi'in. Kule sisi masunni kuwa na madhehebu nne ni ikhtilafu. Pasingekuwa ikhtilafu madhehebu ingekuwa moja, mbona kuna nne? Ya al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah, ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah, ya al-Imamu Maliki rahimahullah, ya al-Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullah. Kwa nini ziwe madhehebu nne? Ni kwa sababu kuna ikhtilafu. Kwanza madhehebu haikuwa nne, madhahibu ilikuwa ni mamia, lakini watawala na jumla ya wanachuoni wa zama hizo walikuta kwamba hizi nne ndio zinafaa, kwa kuwa nyingi zilikuwa ni karibu kabisa zinafanana. Alafu wanawaeleza watu wa kundi hili wa sehemu hii, kwa kuwa madhehebu yenu ni mfano kabisa na madhehebu ya fulani, nini nyote mkopi hiyo ya fulani. Basi ndio ikaonekana madhehebu ikawa nne upande wa Wasunni. Ahlusunnah wal Jamaa wenyewe ni madhehebu hii nne. Kwa nini ni nne? Kwa sababu kuna ikhtilafu, na nimewahi kutoa darsa kuonesha ikhtilafu ya hawa maimamu na waliishi vipi ikhtilafu yao. Kwa hiyo Sheikh, nitakualika uwe na adabu ya ikhtilafu. Si kwa sababu wewe hukubaliana na kitabu ndio kiita kitabu cha kishaitani.
Miongoni mwa ibada za kishetani ambazo watu wanazozitumia, wamebuni mashetani, kama vile kitabu Twayyibul Asmâi, kitabu kibaya sana, kichafu. Ibada hizi, ibada za kishetani, ama ni shetani.
Unapokiita kitabu cha kishaitani, tutamtizama mtungaji wake, na wewe tukakuweka kwenye mzani, na mtungaji wa kitabu chenyewe tukawaweka kwenye mzani. Wallahi hufuwi dafu, ni kama upamba na jiwe kwenye mzani. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.